اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Katika maradhi haya tulionayo si ni maradhi ya ujinga, na ni maradhi katala, ni maradhi yenye kuua. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameapa mifano iliyokuwa ni bashaa, mifano mibaya kwa mtu ambaye ni mjinga. Bali Allah subhanahu amemfadhilisha mbwa ambaye ni mwenye ilmu kuliko mbwa ambaye hana elimu. Allah subhanahu wa ta'ala kamfadhilisha mbwa ambaye muallama, mbwa ambaye kafundishwa jinsi ya kuwinda. Yule mbwa akaenda kawinda, akakamata kiwindo, kile kiwindo inaruhusiwa kukila. Lakini jibwa lile ambalo halijafundishwa chochote, likienda likakamata sungura, likakamata swala, huruhusiwi kula. Allah amemfadhilisha mbwa ambaye ni muallama, kwa maana anakupigia mfano jambo la ujinga ni jambo la fedheha. Haiwezekani ayuha almusa, haiwezekani ukaishi maisha yako mpaka unapata mvi hujui kusoma Qur'ani, jambo la aibu. Halafu wajifaragua vipi na jamii, wazungumza vipi na jamii? Yani wewe watembea sawa, ndiyo Muislamu mashallah, kanzu ndiyo, ndevu mashallah, muwadhibu ala salawati, wachunga swala tano kweli, lakini Qur'ani hujui, suna za mtume huzijui. Hii ni aibu. Ndio hii tunazungumzia fi'lu ajwaf, twadhihirisha mbele mazuri, lakini ukweli ndani kuna madonda makubwa, madonda mazito mazito, kama donda hili la ujinga. Ndugu zangu, lazima tusome, tujifunze dini, hata kama kweli tuna shughuli zetu, kweli tunazo shughuli, natoka asubuhi mpaka saa 12, kweli tunakubali na shughuli hizo, lakini je, hiyo shughuli yako unaifadhilisha zaidi kuliko kufadhilisha kuutoa ujinga wako? Kipi ambacho ni bora kwako wewe? Kazi yako hiyo ambayo ni ayyama maadudat, masiku machache tukisha utakufa. Kazi yako inayokutoa jasho duniani sasa hivi hiyo, na kumjua Allah subhanahu bi asma'ihi, kwa majina yake na sifa zake, haki ya Mola wako, kumjua hili wewe unaona jambo zito sana. Katika maradhi ambayo tuyapige vita msikitini mwetu ni maradhi ya ujinga. Wazee tusome, vijana toeni nguvu ya kusoma. Na yasema haya maneno mbele yenu hapa mnasikia vizuri. Tutoeni nguvu za kusoma. Wafanyabiashara tusomeni, wenye familia tusomeni, wenye mambo yao ya business huko sio ofisini tusomeni dini. Wale wenzangu wa mimi watu wa mijini humu wenye kukaa na vijiwe kadha kadha kupiga story kutoka huku, tusomeni dini yetu. Hakuna lingine. Usidhanie kuna jipya lingine katika huu ulimwengu, ni haya haya aliyoyasema Allah tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi tunayafanyia kazi. Tuisome dini yetu, tuwe wa kweli na kuisoma dini yetu, na hii ndiyo najati, na huko ndio kufaulu. Tukizembea hapo tutabakia kuwa fi'lun ajwaf. Tukizembea tu tutakuwa sisi ni fi'lun ajwaf, mandhari yetu ya sunna, mandhari yetu salafiyun, lakini min ajhalin nas, katika watu wajinga kupitiliza. Natokea jambo dogo tu, ndio maana unaona ikitokea fitna hapa utaona makundi yanavyogawanyika. Kijifitna kidogo linatokea pap, watu tavunjika vunjika, huyu huyu hamsemeshi huyu, huyu hamsemeshi huyu, huyu anamkata huyu, huyu anamvunja huyu, huyu hamsemi, huyu afanyaje, anampita kama vile mlingoti wa msikitini, kwa sababu uchache wa ilmu. Fitna zimetokea nyingi huko zamani, lakini ulama walikuwa thabitun. Al-Imam Ahmad alikuwa thabit, kasimama vile vile kwa sababu ya ilmu. Ilmu limemuokoa yeye na fitna. Nasallallahu bimanni wa karamihi an yarzuqana ilman nafi'a. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.